Kwingineko, wananchi waliopitiwa na mradi wa uendelezaji wa mto Msimbazi jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kurudiwa upya kwa tathmini kutokana na kutoridhishwa na kiwango cha malipo ya fidia ili wapishe mradi huo. Taarifa zaidi tuungane na Mtibashima Edward.
Mradi wa uendelezaji wa mto Msimbazi ni mradi unaolenga kuhakikisha eneo hilo ambalo mara kadhaa limekuwa likikumbwa na mafuriko kipindi cha msimu wa mvua linaboreshwa na kuondoa athari za mafuriko hayo. Katika utekelezaji wa mradi huo, tayari zoezi la ulipwaji wa fidia limeanza kufanyika. Hata hivyo, wakazi wanaotakiwa kupisha mradi huo wanaeleza kutoridhishwa na kiwango cha fidia kinachotolewa. Hassan Nguogani ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa Kigogo Mbuyuni, anaeleza zaidi.
Naomba ili jambo lisitishwe kwanza mpaka wafanye tathmini upya, kwa sababu wameletwa hawa Norplan. Norplan ni wathamini hawa wametumwa na TAMISEMI. Kwa TAMISEMI Norplan watakapokamilisha watawapelekea TAMISEMI. TAMISEMI itakapokamilisha itaenda Benki Kuu, Wizara ya Fedha kuomba fedha, manake watu walipwe sasa. Mimi nina nyumba vyumba vitano, ina tiles, ina gypsum, ina kila kitu. Leo unanipa milioni 4. Hata huko Zingiziwa sijui huko. Huko Zingiziwa utapata kiwanja kwa milioni 4 kweli?
Tathmini ya sasa hivi vyumba viwili vizima, madirisha, milango nalipwa milioni 2, kitu ambacho sio sawasawa. Wakati TANROADS wanajenga barabara maeneo hayo kupisha barabara, watu walilipwa pesa nzuri na hawakulalamika.
Piazi Kuzilwa na Sale Cheyo wanaeleza kushangazwa na kiwango cha fidia kinachotolewa ikilinganishwa na makazi yao.
Wewe chukulia mtu ana vyumba 11, ndani ya vyumba 11 anaambiwa milioni 11. Kweli ni halali kweli? Hiyo milioni 11 utatafuta kiwanja wapi? Ukajenge wapi?
Lakini ile inaprintiwa pale upya. Ukipima unakuta nyumba ilikuwa haina bati, ilikuwa na bati, karatasi wanaokupa haina bati. Ukilalamika, umeona? Ukilalamika wanakurudishia, una print tena ina bati. Sijui choo unakuta hakuna. Kitu hizi print wamezitoa.